Jambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye channel yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Wewe lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Leo hii ni tarehe 23 mwezi ni wa 8 mwaka ni wa 2025. Habari zetu moja kwa moja tuzianzie huku Kinshasa, ambapo kesi ya aliyekuwa rais mstaafu wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Bwana Kabila Kabange Joseph yafunguliwa mashtaka yanaendelea huko Kinshasa, ambapo wakili wa serikali na majudges wameweza kuwasili kwenye mahakama ili waweze kuendelesha kesi hii ya Joseph Kabila Kabange aliyekuwa rais wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kinshasa kwa sasa wanaisikiza kesi ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Bwana Joseph Kabila Kabange. Mawakili wa upande wa serikali na majaji wamesikiza kesi ya Joseph Kabila kwa yale anayoyashitakiwa. Kabila Joseph Kabange amenashtakiwa kuwa katika yale ambayo wanamshtaki, lile ambalo limeweza kurudiliwa sana na majaji hata hapa kwenye mahakama kuhusu kesi hii ya aliyekuwa rais wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Kabila Kabange Joseph ni kuwa anashtakiwa kuwa yeye ni Mnyarwanda na mengine mengi ambayo yameweza kusomwa katika kesi hii, lakini tutakuja kuyarudilia mnamo katika habari zetu zijazo. Lakini kwa sasa kile kimeangaziwa sana ni kuhusu identification yake yeye, ambapo anadaiwa kuwa Mnyarwanda. Tukitoka huku Kinshasa, acha tuelekee huku maeneo ya Burundi, Bujumbura, ambapo kuna mkutano unaoendeleshwa na Kamanda Jenerali Gasita Olivier ambaye ni kiongozi naibu wa Jenerali Masunzu. Huyu Gasita Olivier ako hapa nchini Burundi akiwa pamoja na mwingine anayejulikana kwa jina la Kongolo. Kile wanachokifanya ni kusensibiliser vijana ili wawajiunge nao waende kupigana wakiwa upande wa jeshi la taifa FARDC na Wazalendo. Na kingine ambacho kimeripotiwa katika msafara wa wazee hawa wawili wote wa Kinyamulenge, kile ambacho wanachokipanga ni kuona vile watatumia ndege kwa kushambulia kundi la Twirwaneho na M23 huko maeneo ya Haut Plateau.
Ikumbukwe ya kwamba Kongolo huyu ni mmoja katika washauri wa Rais Felix Antoine Tshisekedi. Wamejuana na Rais Antoine Felix Tshisekedi kwa mara ya kwanza huko nchini Ethiopia, ambaye huyu Kongolo alikuwa kwenye kambi la wakimbizi. Wakati Rais Felix Tshisekedi alipofika huko Ethiopia, Wakongomani walikuja kumsalimia na kumlaki. Baada akaweza kupatana na huyu Kongolo. Baada ya muda mchache aliweza kujipata akiwa Kinshasa Kongolo, na akawekwa kuwa pamoja katika mashauri ya Rais Felix Antoine Tshisekedi. Hata katika mkutano wa Doha wa uliyepita mwezi upitao, mwezi jana, aliweza kuwa ameripotiwa huko na yeye kuwakilisha huko kwenye mkutano wa Doha. Kabla niendelee na habari ambazo nimekuandalia kwenye uwanja wa mapambano, na kuomba kama we ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi uweze kujisajili ama kujiandikisha. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana na jioni, ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo. Tukiendelea na habari zetu, mikutano imepangwa hapa Uvira ya jeshi la taifa ili waweze kuona vile wataenda kutoa msaada kwa jeshi lao liko kwenye milima ya nyanja za juu. Acha tuelekee kwenye mapambano yaliyoripotiwa huku maeneo ya Walikale, maeneo yanayojulikana kama Kangati na Ngenge, Kangati na eneo linalojulikana kama Nangenge huko Walikale. Raia wameweza kukimbia maeneo hayo wakikimbia kulingana na vita inayoendelea kati ya jeshi la taifa FARDC Wazalendo, ambapo wanakabiliana vikali na kundi la M23. Mapambano haya yameweza kusababisha raia wanaoishi maeneo ya Kangati na Nangenge huko Walikale kuweza kuyakimbia makazi yao na kukimbilia mahali ambapo wataweza kupata usalama kiasi. Mashirika ya kijamii huku Walikale yanasema ya kwamba yako na wasiwasi kulingana na vita hiyo inayoendelea huko maeneo ya Walikale, Masisi na Rutshuru, kwa kuwa yanasababisha hofu mwingi, raia kufariki, raia kukimbia makazi zao, magonjwa na mambo mengi kadhalika. Na habari zetu moja kwa moja, kwanza kabla turudi huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, tukupeleke huku nchini Kenya. Leo hii tarehe 21 mwezi, tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, ilikuwa ni vute ni kuvute kati ya mashabiki wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, lakini akaweza kuondolewa kwenye madaraka hayo na rais mwenyewe. Leo hii amewasili mjini Nairobi kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta akitoka Marekani, ambapo ilikuwa imesemekana ya kwamba akifika kwenye uwanja wa ndege wa Kenyatta Airport aweze kushikwa kama vile ilikuwa imeandaliwa, lakini wafuasi wake walikuwa wametangaza kabla afike, wakisema ya kwamba wao kwa wingi wataenda kumlaki naibu wa rais Rigathi Gachagua aliyeondolewa kwenye madaraka na rais wa Kenya Dr. Samoei Ruto.
William. Lakini alipokuja, wafuasi wake wengi walikuwa wamekuja kuwasili hapo kwenye uwanja wa ndege ambapo kulikuwa mivurutano, mzozo kati ya mashabiki wa rais aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua pamoja na vijana wengine ambao ni magunzi, walikuwa wamekabiliana vikali, ikafika kiwango hata watu wengi wameweza kujeruhiwa. Lakini kile kilichofanyika ni kuwa Gachagua hakuweza kukamatwa na kufungwa kulingana na watu ambao walikuwa wamekuja kumlaki. Lakini kama vile pia ilikuwa imeandaliwa na Rigathi Gachagua, walikuwa wamesema ya kwamba baada ya yeye kuwasili hapa mjini Nairobi, moja kwa moja akitoka kwenye uwanja wa ndege ataweza kuelekea maeneo ya mjini town huko Nairobi, maeneo yanayojulikana kama Kamukunji, ili waendeleshe na maongezi, lakini wameweza kuzuilia, hawakuenda. Hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nimekuandalia. Asante sana.